Allahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Said Ali Juma min Tanzania. Mimi ni Tanzania, lakini pia natokea katika visiwa vya Jaziratul Hadara, visiwa vya Zanzibar, lakini ni miongoni mwa wanafunzi hapa Zanzibar katika masala ya Quranul Qiraati Masjidi Sahaba. Leo inshallah kwa wale ambao kwamba wanatufuatilia katika klipu zetu mbalimbali, leo tutasoma kwa kupitia riwaya ya al-Imam Warshi an Nafi. Jina lake huyu anaitwa Uthmani ibn Said al-Misri, kiraa cha watu wa Madina, kisomo cha Imam Nafi kwa riwaya yake zote mbili. Imam Nafi ana riwaya mbili, riwaya ya al-Imam Qalun Isa ibn Mina anaitwa jina lake la kutoka kwa mzazi wake ni Isa ibn Mina, lakini na wa pili ni al-Imam Warsh an Nafi ambapo kwamba tutasoma leo kwa kutumia Suratul A'la, qiraa hicho riwaya hiyo ya al-Imam Warshi kwa qiraa ya Imam Nafi. Tukisema qiraa ya Imam Nafi, maana yake Imam Nafi ana riwaya mbili, ana riwaya ya al-Imam Qalun Isa ibn Mina, lakini ana riwaya ya Warshi Uthman ibn Said al-Misri. Na sisi leo inshallah tutasoma kwa kupitia riwaya ya Uthman ibn Said al-Misri kwa tariqa ya Imam al-Azraq wajhi wa tawassut al-badal ma'a taqlil dhat al-ya katika Surat al-A'la. Basi tutatembea katika maeneo hayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an nahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati adh-dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tuthiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha lafi as-suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Ndugu wapenzi wafuatiliaji katika video zetu au klipu zetu hizi, tumeona qiraa tuliyoisoma hapo, qiraa ya Imam Nafi', lakini kwa kutumia riwaya ya Alimamu Warshi Uthman ibn Said al-Misri. Tumesoma katika tariqa ya Alimamu Al-Azraq, Abu Yusuf Al-Azraq, lakini tumesoma wajhi wa tawassut al-badal ma'a taqlil dhat al-ya. Katika mabadiliko tumeona kidogo katika tofauti ya riwaya yetu ambayo kwamba tumeizoea hii ya kawaida ya Hafsi ibn Sulaiman al-Mughira al-Asadi al-Kufi. Tumeona baadhi ya mabadiliko katika hii riwaya ambayo kwamba nimesoma ya Uthman ibn Said maarufu Warsh, na riwaya yetu ambayo kwamba tunaisoma hapa katika jamii yetu ya Kizanzibari au jamii yetu ya watu wa Afrika Mashariki, tunazoea kusoma riwaya ya Hafsi ibn Sulaiman ibn Mughira al-Asadi al-Kufi. Alimamu Hafsi tufahamu kama kapokea Qur'ani kutoka kwa Imam Asim. Al-Imam Asim kapokea Qur'ani kutoka kwa Imam Abdurrahman As-Sulaimi. Tukitazama nyuma mashafi yetu, basi tunakuta mfano huu ni msahafu wa Hafsi ibn Sulaiman ibn Mughira al-Asadi al-Kufi. Ukifungua huku maanake utapata maelezo Kuhusiana na hii atariqa ambapo riwaya ambayo kwamba unasoma ukifungua maeneo haya basi unakuwa unatajiwa kile kisomo ambacho kwamba kimeandikwa msafu huu katika maktuba hii au katika uandishi wa hapa, basi umeandikwa. Tukitizama hapa imeandika kutiba hadha almashaf alkarim wadhubit ala ma yuwafiqu riwayat Hafsi ibn Sulaiman ibn Mughira al-Asadi al-Kufi liqira'at Asim, yani kisomo hichi ni kisomo cha Imam Asim, lakini ni riwaya ya Imam Hafsi ibn Sulaiman tayari, na anakwambia akiendelea liqira'at Asim ibn Nujud al-Kufi at-tabi'in an, kapokea huyu al-Imam Asim kutoka kwa Ibn Abdurrahman Abdullah ibn Habibi Sulaimi, kapokea kutoka kwa huyu Ibn Abdillah Ibn Abdurrahman Abdullah ibn Habibi Sulaimi, lakini naye kapokea kutoka kwa Imam Uthmani ibn kutoka kwa sahaba huyu an Uthmani ibn Affan, kapokea kutoka kwa Imam kwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Uthmani ibn Affan, lakini kapokea tena huyu Imamu Abdurrahman Abdullah ibn Habibi Sulaimi kapokea kutoka kwa Ali bin Abi Talib, huyu ni sahaba, kapokea kutoka kwa Zaid bin Thabit wa Ubay bin Ka'b ani nabii sallallahu alayhi wasallam, pia akapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na qiraa hizi ambazo kwamba tumesoma alqiraatul ashir mutawatira, miongoni mwa qiraatul ashir mutawatira ambazo kwamba zinasomeshwa ulimwenguni. Sisi watu wa Afrika Mashariki tumesoma riwaya moja ambapo kwamba tumesoma riwaya ya Hafsi ibn Sulaiman ibn al-Mughira al-Asadi al-Kufi. Na sasa hivi hapa tumesoma nyuma yetu katika video tumesoma riwaya ya Imam Warshi an-Nafi', na pia mpokezi wake umeenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni qiraa, ni sahihi kusoma kama visomo vingine au kama riwaya ya Hafsi ilivyo ni sahihi kama ambavyo kwamba unasoma riwaya ya Hafsa na Asim ilivyo, kwa sababu watu wengi tuna tatizo kutokutazama katika maandishi haya ya Kiarabu hapa yaliyoweka tu moja kwa moja. Tukiingiza masafu, walimu wetu madrasa anatufungulia hapa, anatuingiza bila kujua tunasoma riwaya gani na bila kujua tunasoma qiraa gani na bila kujua tunasoma atariqa gani. Inshallah kwa hapo inshallah tutosheke napo.
Utakalo. Hata ukitaka kugeuka wewe ndio chupa ya kuwekea pombe, geuka tu. Yafahamu eh? Nenda kiwandani waambie nipakieni mie. Si kuna ndugu zetu wamegeuka makontena ya kutuletea mabalaa ya unga, au sio? Wengine wakapasuka huko huko katika ndege wakafilia mbali. Haya, idha lam tastahi fasna ma shi'ita, kama huna adabu mbele za Allah, kama huna adabu mbele za mtume wa Allah, fanya utakalo. Lakini hii fanya utakalo sio maana yake amri, inaitwa tahadidi. Fanya ukione, ndio Mungu ana.